Kabisa, boss lady anamwaga hela, DJ unampeleka taratibu taratibu, bosi huyo. Anaitwa Happy Chambela, mwana kamati. Sababu ya nani? Awe, siache hela. Twende. Victoria Mistaki bwana. Cheza. Picha ndio. Ai. Asante sana DJ. Staki ni staki. Woo! Ah? Hey. Chini. Ah? Ah? Anaitwa Janet. Piskari kabisa. Three. Three. Aha. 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 Ah. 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 Anaitwa Janet. Woo! Anaitwa Madam Tina. Anaitwa Mama Kendi. Anaitwa Kibi. Kipengele hesabu sasa. Watoto. Mishenyeto ndo nini? Mishenyeto. Ah? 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 Kama chiba, chiba, kama chiba, kama chiba, kama chiba, kama chiba, kama chiba, kama chichi chichi. Bado sijaona. Anaitwa Piga kelele kwa Shabani. Chini. Shabani, we Shabani. Na wewe unataka kutoa mahari kwa Priska? Ah? Anaitwa Priska, mtoto mzuri kabisa. Chini. Anaitwa Priska. Dada yake no. Birthday girl. Woo!
Wa Ommy Kids TV. Leo niko na bidada maarufu kweli kweli, mimi namuitaga star wa TikTok, Miss Nana. Mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Hongera sana kwa siku yako ya kuzaliwa.
Asante.
Una lipi la kuambia ndugu jamaa na marafiki katika usiku wako wa leo?
Nasema asante sana waliokuja na wasiokuja.
Yeah.
Nafurahi sana, asanteni, mmekuwa pamoja na mimi. Sina ziada bali ya kusema asanteni sana, nashukuru. Tutakuwa pamoja kwenye kila nyakati.
By the way, umependeza sana.
Asante.
Kuna mtu kakuvalisha au ni wewe tu mwenyewe tu au nani kakuvalisha wewe?
Ni mimi mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe tu umevaa hivi. Okay, leo nilimuona mama, si ndio? Baba kama sijamuona.
Yule ni mamangu mlezi.
Mama mlezi. Ila wazee wamepumzika.
Mzee kapumzika, ila mama eh.
Okay. Oh, sawa sawa, pole sana. Sasa natamani kufahamu kwamba uko pale lakini hatukumuona shemeji.
Shemeji amesafiri.
Amesafiri. Ameenda wapi?
Kikazi.
Enda kikazi. Mbona ilijibu ya mtego ile maki? Hata ukiwa bodaboda ukiwa barabarani ndio umeshasafiri kikazi, utajua mwenyewe. Yes. Kitu gani ambacho ukipendi kabisa kwenye maisha yako? Unasema da, toka ukuaji wangu kuna vitu fulani vilishakutokea 1 2 3. Sipendezwi navyo kabisa. Ni kitu gani?
Uongo, mtu mnafiki aisee. Hapana.
Pendezwi.
Na ni vitu gani viwili ambavyo unavipenda sana samani mimi rafiki akiwa na vigezo hivi, mimi anaweza akawa best wangu milele?
Mkweli na siwe na sifa na kujiproud. Hapana.
Nikaona kuna rafiki yako pale wa kike amekulisha mpaka kwa ulimi. Nikaogopa. Inaonekana mna mazoea namna gani?
Kiufupi nampenda na yeye ananipenda. Na kingine ukikosea anakuelekeza na ukipatia anakuelekeza. Yaani ni mtu mmoja hawezi akakaa na kitu eti moyoni akuangalia unapotea. Hawezi.
Wewe ni mzao hapa Chalinze? Kabila gani wewe?
Nimezaliwa hapa hapa.
Mkwele hapa hapa.
Sio Mkwele.
Kumbe kabila gani?
Wa huko akuja.
Mbele mbele.
Bora.
No comment hiyo.
Yeah.
Hongera sana. Mimi nikutakia kila la heri, lakini nataka tumalize kwa kuniambia neno moja kwa marafiki zako wote ambao wamefika leo na wameenjoy na wewe katika siku yako ya leo ya kuzaliwa.
Nasema ni asanteni sana, nawapenda sana, Mungu awabariki, muwe pamoja na mimi kwenye kila nyakati za furaha na huzuni.
Asante sana. Lakini pia upande wangu wa kushoto niko na dada. Niko na dada, dada wa birthday girl. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mimi mzima.
Wale wasiokufahamu wakujue kwa jina gani?
Priska.
Anaitwa Priska, jina zuri sana mashallah, mtoto mzuri mashallah, akapendeza kweli kweli. Priska, tunatamani kufahamu ni vitu gani ambavyo mdogo wako wakati uko naye nyumbani inakuwa kwako kama vile unakuwa unamuelewesha mara nyingi sana lakini hataki kuelewa. Ni kitu gani kwake unakuwa uko boadi sana, mdogo wangu bana anaboaga sana kwenye hili?
Ana asili ya ubishi.
Ana hasira sana. Okay, sawa sawa. Na kwenye masuala ya vyakula, ni chakula gani pendo kwake?
Wali nyama.
Wali nyama ndo anapenda zaidi. Kitu gani unakisi kwamba mdogo wako hakipendi? Yaani ukimwambia tu hivyo hasira zake zinaibuka mara moja.
Hapendi kusemwa.
Hapendi kusemwa. Ile akasema anapenda kusemwa, ya uongo ndo hapendi. Hapendi kusema uongo. Na kwa nini mwambie uongo?
Hapendi kusema uongo.
Ukimwambia uongo lazima apanike. Okay, una lipi la kumwambia kwenye usiku wake wa leo wa birthday yake?
Lazima. Mimi namtakia kila la heri kwa kuongeza mwaka mwingine.
Ndio.